Katika kipindi hiki cha usajili kuna mambo mengi yataibuka, lakini mojawapo ni hili la Feisal Salum ambaye anahusishwa moja kwa moja na klabu ya Simba kwa sababu imekuwa ni gumzo kila siku kwamba Feisal anaenda Simba, lakini hatuoni matokeo. Kila msimu inakuwa ni kama hivyo, lakini kupitia Crown Sports pale mkuu wa kitengo cha habari Zaka Zakazi ameweka wazi namna ambavyo imekuwa mpaka sakata la Feisal likawa hivyo, lakini aliweza kunukuliwa akisema kwamba Azam haiwezi kumuuza Feisal kwenda Simba kwa sababu Simba hiyo pesa hawana. Na nikwambie tu mkataba wa Feisal una kipengele kama atauzwa kwenda Simba basi Yanga inabidi ilipwe kiasi cha shilingi bilioni 1. Yani kwenye mkataba imetajwa moja kwa moja kwamba Simba. Kwa hiyo Simba atatoa shilingi ngapi ili Azam imlipe Yanga bilioni 1 na Azam abakiwe na hela? Kwa hiyo ndio maana nasema hivyo, Simba hiyo hela hawana, labda waje na bilioni 2.5 ili Yanga apewe bilioni 1 halafu Azam abakiwe na bilioni 1.5, sababu huwezi kulipa Yanga bilioni 1 halafu sisi tubakiwe na hela kidogo na tusipate hela au tusipate hela, lazima sisi tupate hela kubwa zaidi, alisema Zaka Zakazi. Lakini aliendelea pia kwa kusema biashara ya Azam na Simba juu ya Feisal haiwezi kufanyika. Yaani timu iliyonunuliwa kwa bilioni 20 unavyoona inaweza kutoa hiyo pesa? Yani kwamba bilioni 2.5 yazungumzia. Hizi ni kejeli sasa. Yaani timu nzima unaipata kwa shilingi bilioni 20. Wakati hiyo bilioni 20 hapa Azam tumenunua mabasi mawili. Ndio maana hizo tetesi zipo na zitaendelea kuwepo kuwa Feisal anaenda Simba, lakini hilo haliwezi kutokea, aliendelea kusema mkuu wa kitengo cha habari Azam FC Zaka Zakazi. Kwa hiyo bado kuna mvutano mzito, hatuelewi kwamba hili jambo litakuwa au ni vipi. Kwa maelezo aliyoyatoa ndo hayo. Wewe una maoni gani?